Maombi ya ukombozi wa mzaliwa wa kwanza. Mzaliwa wa kwanza akifungwa kwenye familia, manake malango ya wengine yamezuiliwa. Mzaliwa wa kwanza akiwa amefungwa kwenye familia, manake hakuna baraka kutoka kwenye lango la familia itakaweza kumfikia ambaye si mzaliwa wa kwanza. Ni muhimu sana kuomba maombi ya ukombozi wa mzaliwa wa kwanza. Pengine naongea na mtu ambaye ni mzaliwa wa kwanza kwenye familia, au naongea na mzazi ambaye una watoto na una mzaliwa wa kwanza. Ni vizuri ukawa na muda wa kuomba na kukomboa nafasi na haki ya mzaliwa wa kwanza. Kibiblia, mzaliwa wa kwanza ndiye lango au ndiye limbuko la kimungu. Na mzaliwa wa kwanza anaweza kuwa lango la kupitishia baraka kwa wengine, au kupitishia laana, kupitishia mikosi na vitu vingine ambavyo vinaweza vikawa vigumu au vizuri. Kwa hiyo kama tunafanya maombi ya ukombozi, manake tunazuia malango ya kupitishia ubaya, malango ya kupitishia laana na mikosi. Tunafanya yakawe malango ya mzaliwa wa kwanza, yakawe ni malango ya kupitishia baraka, taarifa njema na ushindi kwa watu wengine. Huenda mzaliwa wa kwanza kwenye familia yenu alishakufa, lakini kuna namna ya kuomba maombi ya kukomboa nafasi ile, na kuna namna ya kuweza kuomba hata kama mzaliwa wa kwanza amesimama kwenye nafasi yake, hajitambui. Yupo ni mzaliwa wa kwanza, lakini hajitambui kwamba yeye ni mzaliwa wa kwanza na hajaungana na madhabahu ya Mungu, yeye yuko kwenye madhabahu zingine. Unaweza kuchukua nafasi ya mzaliwa wa kwanza kiimani, yani wewe ukawa lango au ukawa kuhani wa familia au ukawa mzaliwa wa kwanza wa kupitishia mambo mema katika familia. Nataka niseme na wewe kitabu cha Mwanzo sura 25 mstari wa 31, tunaona Yakobo akataka kununua, yani akanunua haki ya mzaliwa wa kwanza kutoka kwa kaka yake. Ni kwa sababu kaka yake alikuwa ni mzaliwa wa kwanza, lakini alikuwa hajajitambua na alikuwa na njaa. Kwa hiyo Yakobo akatumia nafasi ile kuchukua nafasi ya uzaliwa wa kwanza kwa namna ya kiroho, ili yeye awe mzaliwa wa kwanza na aweze kuleta badiliko kwenye familia. Tuna watu ambao ni wazaliwa wa kwanza kwetu, lakini wamefungwa. Lakini unakuta kuna mtoto wa mwisho wa katikati au wa namba fulani, yeye anajitahidi kupambana, lakini japokuwa anakutana na vikwazo fulani. Unaweza kuwa ni shahidi pamoja nami, unakuta mzaliwa wa kwanza kama akiishia mahali fulani, wengine wanapofika wakitaka wavuke pale, unakuta kama kuna roho inawazuia, inataka wote waishie pale, inataka wote wabakie pale. Kwa unajikuta ni kama mnaendana na hali zenu, aliyetangulia, anayefuata, anayefuata, wote ni kama kuna mpaka mmewekewa. Kati ya jambo ambalo katika ulimwengu wa roho ni jambo kubwa na ni kati ya pigo ambalo shetani akitaka aipige familia, anampiga mzaliwa wa kwanza. Nitakukumbusha kwenye maandiko matakatifu, wakati wana wa Israeli wapo katika nchi ya Misri, Biblia inasema kwamba Mungu alipokuwa amepiga mapigo yote, adui yao wana wa Israeli ambaye ni Farao hakukubali kuachia wana wa Israeli. Lakini Mungu akasema limebaki pigo moja, ambalo pigo hilo nikilipiga hakika watawaachia, watawaruhusu muende zenu. Na pigo hilo lilikuwa ni pigo la mzaliwa wa kwanza. Mzaliwa wa kwanza wa Kimisri alipigwa. Alipopigwa mzaliwa wa kwanza wa Kimisri, nchi yote ilitulia. Alipopigwa mzaliwa wa kwanza wa Kimisri, familia ikakubali kwamba nendeni, nendeni, nendeni. Kumbe mzaliwa wa kwanza akipigwa kwenye familia, manake ujanja wote unakuwa haupo, hata mtumie nguvu gani. Mzaliwa wa kwanza ana nafasi kubwa. Mzaliwa wa kwanza ana mahusiano makubwa, kwa sababu mara nyingi mzaliwa wa kwanza ndiye mrithi au ndiye muendeleza kizazi au ndiye mtu anayeweza kuunganisha familia, kuunganisha watu na watu. Ukombozi wa mzaliwa wa kwanza ni kitu muhimu. Ikiwa wewe ni mzaliwa wa kwanza, ujue vita yako ni kubwa. Yaani mzaliwa wa kwanza vita yake ni kubwa kuliko mtoto mwingine. Kama wewe ni mzaliwa wa kwanza, maana vita yako itakuwa ni kubwa. Si kubwa tu kwa sababu ya namna ulivyo, kwa sababu wewe ni mzaliwa wa kwanza. Na kama kwenu kuna mzaliwa wa kwanza, vita yake ni kubwa kwa sababu amebeba malango ya watu wengine. Kwa hiyo atakuwa anapigwa vita, atakuwa anapata ataki nyingi, mashambulizi mengi, ili ashindwe kuendelea, ili ashindwe kuvuka. Lakini maombi haya tutakayoenda kuomba, Mungu ataenda kushusha nguvu zake. Tutaenda kukomboa mzaliwa wa kwanza. Kama kuna mizimu imemkamata, kama kuna mizimu imekushikilia, kama kuna maagano ya kurithi yamekukamata, yataenda kukuachia katika jina la Yesu. Yataenda kubomoka. Iwe ni misingi ya namna gani, itaenda kubomoka. Unajua Mungu alipotaka mkomboe mwanadamu, ilibidi atumie mzaliwa wake wa kwanza, kwa sababu kuna nguvu kubwa katika mzaliwa wa kwanza. Oh, utanielewa. Kuna nguvu kubwa katika mzaliwa wa kwanza, na ndio maana Mungu alimtumia mzaliwa wake wa kwanza ili aweze kumkomboa mwanadamu. Mwanadamu ambaye amezaliwa katika mwili, ambaye amezaliwa katika mfumo wa Adam, ilibidi apatikane mzaliwa wa kwanza wa Mungu Aweze kukomboa wazaliwa wa kwanza wengine ili malango ya uzaliwa aweze kufunguka. Unaweza ukanielewa na ukaamini kwamba Mungu alitukomboa kwa mzaliwa wake wa kwanza ili tuweze kuokolewa. Soma kitabu cha Wakolosai ile sura ya kwanza mstari wa 18. Biblia inasema kwamba naye ndiye kichwa cha mwili, yaani cha kanisa, naye ni mwanzo, mzaliwa wa kwanza katika wafu, ili kwamba awe mtangulizi katika yote. Yaani awe mtangulizi katika yote, kwa kuwa katika yeye anasema kwamba ilipendeza utimilifu wote ukae. Na kwa yeye kuvipatanisha vitu vyote na nafsi yake, akiisha kufanya amani kwa damu ya msalaba wake. Kwa yeye, ikiwa ni vitu vilivyopo juu ya nchi au vilivyopo mbinguni. Na ninyi mlikuwa hapo kwanza mmefarakanishwa tena adui katika nia zenu kwa matendo yenu mabaya, amewapatanisha sasa kwa mwili wa nyama yake kwa kufa kwake, ili awalete ninyi mbele zake watakatifu wasio na mawaa wala lawama. Anasema kwamba mkidumu tu katika ile imani, hali mmewekwa juu ya msingi, mkawa imara, msipogeuzwa katika kuiacha au kuliacha tumaini la injili yenu. Kwa maana hiyo, Kristo Yesu alifanyika kuwa mzaliwa, alifanyika kuwa bora na akatukomboa tutoke katika hila, tutoke katika mikono ya adui. Kumbe kuna haja sasa ya kujiunganisha katika imani kama Kristo ambaye ndiye msingi wa imani yetu aliweza kutukomboa. Maana yake na sisi tunaenda kumwambia Bwana, kwa kuwa ulifanya ukombozi. Maana yake kama kuna mzaliwa wa kwanza ambaye yuko kwenye familia yetu, au ni wewe mwenyewe unanisikia, kuna vitu vimefungwa kwako, maana yake mwambie Kristo, najiunganisha na wewe kwa damu yako, na achilie ukombozi. Miungu ya kwetu iniachie, madhabahu za kulisi za kwetu ziniachie, roho za kutushikilia, za kushikilia malango ya familia, malango ya jamaa yetu, malango ya kwetu yaachie. Wengine mmezuiliwa msiolewe, wengine mmezuiliwa msizae, wengine mmezuiliwa msipate kazi ya maana, wengine mmezuiliwa msifikie mahali fulani penye elimu, wengine mmezuiliwa mwe na magonjwa, yani ugonjwa fulani alikuwa nao fulani, ugonjwa huo unaumwa, kuna ndugu yako mwingine alikuwa nao, mwingine alikuwa nao, mwingine alikuwa nao. Imekuwa kama maunganiko ya kifamilia. Leo katika jina la Yesu, hizo madhabahu zikuachie. Hata kama kuna lango lilikuwa juu yako, wewe sio mzaliwa kwanza, lakini kuna uharibifu umefanyika juu, tunaenda huko huko, tunaenda kunyang'anya, tunaenda kukomboa, tunaenda kukomboa, tunaenda kuchukua funguo za uzaliwa, tunaenda kuchukua vitu vyetu. Iwe amezuia nani, iwe amesimamisha damu gani, madhabahu gani, uchawi gani, mizimu gani, matamko gani, matambiko gani, yanaenda kupasuka katika jina la Yesu. Naongea na mtu ambaye umekaa kwenye mahali fulani umezuiliwa kwa sababu ya lango la mzaliwa kwanza, kwa sababu kuna mtu alitangulia kwenu akaharibu, na niye laana inawafuata. Leo katika jina la Yesu, kama Bwana ishivyo, napasua malango, napasua ngiza, napasua nila, napasua kuzimu ambako kumechukua hatima ya mzaliwa kwanza. Ewe mzaliwa kwanza kwenye familia, ikiwa ni wewe mzaliwa kwanza, weka mkono kwenye kichwa chako. Ikiwa ni mama au ni baba unanisikia, una mzaliwa kwanza wako amekuwa na kusumbua, amekuwa na matatizo mengi, amekuwa anapigwa vita kubwa, weka mkono kwenye tumbo lako. Na ikiwa unanisikia, kwenu kuna mzaliwa wa kwanza amezuilia malango yenu, wewe inua mkono wako juu. Baba, katika jina la Yesu, naingia katika viwango vya roho, naingia katika ulimwengu wa roho, naingia kwenye mbingu ya mbingu, nasemesha nafsi ya mtu mmoja hapa, nasemesha uzaliwa wa kwanza, natuma nguvu yako ishuke, natuma moto wako ushuke, naita uzaliwa wa kwanza, naita haki ya uzaliwa wa kwanza, naita hatua za uzaliwa wa kwanza. Kila chochote ambacho kilizuiliwa na mzaliwa wa kwanza, kama ni maagano ya kulisi, ni miungu inafuatilia, ni magomvi na mafarakano, ni uharibifu na vita, na pasua kwa jina la Yesu. Maroho ya ulevi, maroho ya uharibifu, maroho ya kufeli, maroho ya kuishia hapo, na yavunja kwa jina la Yesu. Naita nafsi, naita nafsi, nasema njoo kwa jina la Yesu, nakomboa nafsi yako iliyozuiliwa na mzaliwa wa kwanza. Kama wewe ni mzaliwa wa kwanza unanisikia, maagano ya kipepo na kufuatilia, napasua sasa, napasua hiyo miungu ya kwenu, napasua maagano ya kwenu, napasua vifuatilizi, nafatua manyemelezi, nafyatua vyote vikuachie. Pasuka sasa, pasuka sasa, maagano, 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 achia maagano, pasuka, achia mtu wa Mungu huyu, achia afunguke Sasa, achia ufunguliwe sasa. Natuma moto, natuma moto kwa damu ya Yesu, moto kwa jina la Yesu, moto kwa jina la Yesu, moto kwa jina la Yesu. Huo moto unashuka, huo moto unashuka, hiyo nguvu inashuka, hiyo nguvu inashuka, hiyo nguvu inashuka. Nguvu ya Bwana, nguvu ya Bwana, ufungulivu inashuka hapo. Kuna vitu vinakuachia, unasikia kupiga miayo, unasikia kupiga kelele, unasikia mkono unatetemeka, unasikia vitu vinakuachia leo kwa jina la Yesu. Wale watoto wako, yule mzaliwa wa kwanza wako ambaye amezuiliwa, na mkomboa, na mkomboa. Kama kuna vitu vya kurithi, kuna maagano, kuna mikataba, kuna uchawi, kuna roho za kukengeushwa, na pasua, na komboa nafsi yake, na komboa hatima, na komboa hatima, na komboa hatima. Naita destiny hiyo ifunguke sasa. Malango ya uzaliwa, malango ya uzaliwa, funguka, funguka, malango ya uzaliwa, funguka, funguka, malango ya uzaliwa, funguka, funguka, laana uzaliwa, toka, chia, magonjwa ya uzaliwa, pasuka sasa, pasuka sasa, pasuka sasa, ya kuachia kwenye tumbo, ya kuachia kwenye uzao, madhabahu za DNA, achia sasa, achia sasa, lipuka, pigwa, pasuka, ng'oka kwa jina la Yesu. Navunja na farakanisha maagano yote, roho za kipepo, mauakara ya kuzimu yawaachie sasa, mikataba ya chale, mikataba ya damu, mikataba ya vinywaji, mikataba ya makaburi, mikataba ya chakula ipasuke, iachie sasa. Ondoka kwa jina la Yesu, ondoka kwa jina la Yesu, kwa njia ya ndoto, ondoka kwa jina la Yesu. Ninakukomboa, ninaita nafsi yako wewe ambaye ni mzaliwa wa kwanza, gusa kitovu chako, nafungua malango ya uzaliwa, nafungua malango ya uzaliwa, nafungua malango ya uzaliwa. Iwe kitovu chako kimezikwa, kimefunikwa, naita nafsi yako, naita ukombozi wako. Kombolewa sasa, kombolewa sasa, kombolewa sasa, kombolewa kwa jina la Yesu. Ninakukomboa katika jina la Yesu. Funguliwa sasa, funguliwa kwa jina la Yesu. Toka kwa njia ya mipaka, achia mipaka, achia mipaka, achia mipaka kwa jina la Yesu. Mipaka iachie, mipaka ifunguke. Nafungua njia. Oh, haleluya. Kuna njia mtu inafunguka, kuna wepesi wa mtu unafunguka, kuna mahali ulizuiliwa, kuna mahali ulikuwa unazuiliwa hapo kwamba ubaki hapo hapo. Naita nafsi yako, natuma nguvu ya Mungu ipokee kwa jina la Yesu. Natuma nguvu ya Mungu ipokee kwa jina la Yesu. Hapo hapo ulipo kuna nguvu inashuka, nguvu ya moto inashuka, inateketeza kila vikwazo, kila uzito, kila vizuizi vilivyozuia vikuachie. Tamaa ya mawazo mabaya, roho za kulisi kutoka kwenye watangulizi wenu, na amuru viwachie. Achia kwa damu ya Yesu, achia jamaa hii, achia familia hii, achia kwa damu ya Yesu. Na kata connection yote ikuachie. Kile Mungu amekusudia kwako ndio kikatimie. Mungu ameweka neema kubwa ndani yako, na amuru neema ifanye kazi. Neema ambayo Mungu ameweka ndani yako ifanye kazi. Kila mipaka, kila uzito, kila vazi uliokuwa umevikwa, kila uso uliokuwa umepakwa, kila mawazo uliokuwa umewekewa, ulikuwa unawaza mawazo ya giza, mawazo ya kushindwa, kuanzia sasa inawezekana. Yoyote aliyekuwa ametangulia mbele kama mtangulizi akazuia malango, malango yamefunguka kwa ajili yako. Nenda kafanyikiwe kwenye jambo lako, kwenye chochote ambacho ulizuiliwa, kwenye magonjwa ambayo ulikuwa hapati dawa, nenda kafanyikiwe, nenda kafanyikiwe kwenye njia zako, nenda kafanyikiwe kwenye ndoa, nenda kafanyikiwe kwenye afya yako, nenda kafanyikiwe kwenye uchumi wako, nenda kafanyikiwe, nenda kafanyikiwe. Tamaa za ulevi, tamaa za zinaa, tamaa za giza ambazo zimekaa kwenye familia za walizotangulia wengine, tumekata. Wewe ukabarikiwe, wewe ukashinde, Mungu akutetee. Wewe ambaye ni mzaliwa kwanza, pokea neema. Ambaye ni mzazi, uko naomba kwa ajili ya mtoto wako afunguliwe kimasomo, afunguliwe kiufahamu, afunguliwe kiuchumi. Kama kuna maneno matamko yalikuwa yametamkwa kwake, na yafuta, natamka baraka ya Mungu iende koko kwake. Na wewe ambaye sio mzaliwa kwanza, lakini uliona kuna vitu vimezuiliwa kwenye madhabahu iliyotangulia, kwenye ulimwengu wa roho, kwa mtu ambaye ni mtangulizi mzaliwa wa kwanza, na kufungua, Mungu akusaidie. Pokea njia ya Kristo, pokea njia, pokea njia, ukapenye mahali ambapo wengine walikuwa wanashindwa, ukavuke sehemu ambayo wengine walikuwa hawawezi kuvuka, katika jina kuu la Yesu Kristo. Iwe kwako kama ninavyoomba na kutamkia. Amen. Mungu wa mbingu na nchi akubariki. Wakati naomba maombi haya, nimesikia nguvu ya ajabu imenitoka. Nina hakika si maombi ya kawaida. Kuna nafsi ya mtu inafunguliwa, kuna nafsi ya mtu inakombolewa. Wewe Mungu amekukusudia, wewe Mungu amekutendea. Kuna ishara umeiona katikati ya maombi haya. Nipe ushuhuda, Mungu amekutendea nini? Rudia tena maombi haya, fika hata mara 7, yarudie tu, yarudie tu. Ongeza, sogeza eneo la maombi, rudia tu, rudia tu. Utaona kuna kitu Mungu anafanya, utaona kuna ukamilifu Mungu anaufanya katika maisha yako. Lakini pia unasikia msukumo wa kujiunganisha na kusindikiza maombi yako kwa sadaka yako ya hiari. Achilia sadaka yako kwa namba iliyoandikwa sadaka.
Ni sadaka muhimu sana ambayo itakuwa ni ya ukombozi wa uzaliwa wa kwanza, kama wewe ni mzaliwa wa kwanza, au ya kujiunganisha na uzaliwa wa kwanza. Na kama wewe si mzaliwa wa kwanza, una nafasi ya nyuma, unasema iwe sadaka kufungua njia kwa yule mzaliwa wetu wa kwanza au kumkomboa. Na kama wewe si mzaliwa wa kwanza, ni mzazi, una mwanao au una wanao, na mwingine si mzazi lakini una ndugu yako ambaye ni mzaliwa wa kwanza, unaona kuna madhabahu imemkamata, kuna vita anapitia, kuna vikwazo anapitia, unasema nataka nisimamishe sadaka ya kusindikiza ukombozi, ya kusindikiza maombi haya. Unaweza ukaachilia kwa namba hiyo, au ukafika kanisani, au ukatoa kwenye kanisa lako, kwenye madhabahu ambayo Mungu ameachilia neema kwa ajili yako. Litakuwa ni jambo la baraka na utaenda kumuona Mungu kwa viwango vikubwa. WhatsApp namba hiyo iliyoandikwa WhatsApp, YouTube channel andika Maombi ni Dawa. Mungu wa mbingu na nchi.